Tufiki tu. Maana unajua nimechoka. Masaa 3 yote tunatembea. Jua kali hivi.
Ndugu yangu, ukichoka na mimi nikichoka, tutafika kweli? Wewe mtoto wa kiume, jikaze. Si una shida kumsaidia baba?
Sawa, nitafanyaje? Tondoke.
Tondoke. Nadhani unanikumbuka.
Ndio nakumbuka, alikuja na kaka yako.
Namleta rafiki yangu. Tamani umsikilize matatizo yake.
Una shida gani?
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Na shida moja inanisumbua.
Shida gani?
Kule nyumbani na baba yangu simuelewi, nahisi kama vile amerogwa.
Baba yako anaitwa nani?
Ibrahim Malangalila.
Tatizo lako limekuisha. Nitakupatia dawa uende nayo moja kwa moja nyumbani. Unywe, alafu mtemee baba yako. Ili ukitaka baba yako apone kabisa, umwambie aseme mambo yake yote aliyofanya hapo nyuma. Tumeelewana?
Ndio bwana.
Shika. Ikifika unywe, usikutwe na mtemee baba yako. Sawa?
Sawa.
Kung'uta mikono kwa mizimu. Weka kwenye ungo. Kisha na uende kwa amani.
Asante mganga.
Mama, samahani, nilikuwa naomba uniazime simu.
Sasa utaiweza hii mwanangu bi mzuri? Maana ushazoea kufuta. Hii sasa ya kubonyeza. Uone kama utaumia vidole na wewe kucha ziko juu muda wote.
Taweza mama.
Ah.
Asante mama.
Halo.
Alo. Shikamoo mama.
We nani?
Mama, mimi ni mwanao.
Maua.
Nimekupigia kwenye namba nyingine kwa sababu mimi simu yangu mama imepotea. Mama, mimi nimechoka kukaa katika hichi kijiji, nahitaji kurudi nyumbani.
Yaani mwanangu unanichekesha sana. Wewe si nilikuchukua na kakako nikapeleka kwa baba yenu. Sasa unachotaka wewe kwangu ni nini?
Mama, kijiji kimenikataa mimi mama.
Baba yenu yeye sikaoa na mke mwingine. Kwa hiyo mimi nimeachana naye ndio maana nimewachukua nimewapeleka kwa mama yenu. Mimi naenda zangu Mwanza. Naenda kuchukua samaki. Yaani sina muda kukaa na mtoto.
Mama, unaenda Mwanza? Ina maana mama hujali kuhusu mimi ninachokwambia, unasafiri unaenda kwa ajili ya biashara zako.
Naomba tusameane tu mama. Yaani wewe pambaneni tu wewe na kaka yako kwa baba yenu.
Alo. Mama amenikatia simu mimi.
Shangazi, kumbe uko huko?
Nipo huku mwanangu, nimekuja kupunguza punguza jani kidogo hapa.
Ah, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Mimi nimekuja kwako kule nimegonga sana. Yaani nimegonga sana lakini sikusikia mtu akiitika.
Ah, nyumbani. Ah, nimeamka hapa nikasema ngoja kwanza nije kupunguza hili jani. Maana si unaona jani? Kaona nije kupunguza kwanza. Lakini nyumbani pale yupo ndugu yako. Nimemwacha pale ndugu yako ila sema anaumwa.
Gongo anaumwa?
Lugongo anaumwa sana. Anaumwa sana mwanangu kwa kweli.
Ah, se. Bwana shangazi, mimi nimekuja hapa nikwambie kitu kimoja. Kuna jambo sijawahi kukwambia kabisa. Ah, shangazi, kabla sijaondoka kwenda masomoni nilikuwa na mahusiano na Subira. Ndio.
Ngoja kwanza, haya naona kama unanichanganya. Ulikuwa na mahusiano na Subira. Subira huyu binti hapa kijijini.
Subira huyo huyo. Na pia nilimwacha akiwa ni mjamzito.
Na ukamwacha mjamzito. Subiri kwanza mwanangu. Si yule Subira mke wa Mabuga?
Huyo huyo mke wa Mabuga.
Ulikuwa na mahusiano naye? Na ile mimba ilikuwa ya kwako? Aha.
Lakini shangazi, kitu ambacho kinaniumiza zaidi ni mwanangu. Maana nilivyokuja hapa nilifuatilia kuhusu mwanangu na nikaambiwa wazi kwamba amejifungua.
Ni kweli Subira alijifungua. Inawezekana Mabuga alijua hili jambo. Inawezekana, yani hapa kila sasa navyovuta picha, yule Mabuga atakuwa alijua hili jambo.
Mabuga
Na ndio akayafanya haya aliyoyafanya kuhusu yule mtoto. Yule kijana ni mbaya sana.
Ndio maana Subira nilikuwa najaribu kumwambia nielezee, akawa ananizungusha tu, hataki kuniambia chochote, hataki kunijibu chochote.
Mimi nilikuwa namsikia sikia tu yule mtoto, nilikuwa nasikia sikia tu, nikawa siamini. Sasa leo kwa hili unaloniambia, yule kijana kahusika. Kahusika. Mimi ndo nakwambia mwanangu, kahusika. Hata haya mambo yalomkuta Subira, yule bwana anahusika. Yule kijana mbaya. Lakini mradi umeniambia hili na ile ni damu yako. Hey, mwanangu, niko nyuma yako. Niko nyuma yako, niko bega kwa bega na wewe mpaka tujue damu yetu iko wapi. Siwezi kukubali.
Shangazi, sawa. Nashukuru kwa kuniambia hayo, maana nilikuwa sitambui lolote.
Nakwambiaje? Nenda fuatilia. Mimi niko nyuma yako bega kwa bega mwanangu.
Shangazi, sawa.
Katafute damu yako ilipo. Apambane naye, niko nyuma yako. Shenzi.
Mama, umerudi tena. Mama Mua tupo naye tena.
Wametoa nafuu, wamekaa fadhali.
Subira amefariki. Niko peke yangu sasa.
Okay.
Mama.
Oh!
Mama, nimekuita mimi.
Huko ananiita mie? Nuru karudi?
Hapana.
Mbona sijazoea kusikia hilo jina mdomoni mwako? Ndio maana nimeshangaa natafuta nani?
Nimekuita mimi mama. Lengo la kukuitia hapa nimekuja kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Mama, nimetambua kosa langu juu yako, na wewe ni mzazi bora. Maisha yetu yalivyokuwa hapo mwanzoni, tumepitia maisha magumu sana. Mama hakujali kabisa kuhusu sisi, na ndio maana ukaona yale yote niliyokuwa nayafanya.
Za saizi baba.
Safi kwema.
Usiniogope babangu. Jikute kama upo nyumbani, hapa ni nyumbani kwako. Usiwe na wasiwasi, karibu baba. Mwanangu, hivi yule mwanamume unamuelewa wewe? Mimi yule mwanamume simuelewi, yani ninavyomuona tu. Yaani simuelewi. Kweli ana maisha mazuri yule.
Usijali mama, usimuone vile, usimdharau. Yule hela anayo. Kwa hata usijali kuhusu yeye.
Mimi naona kama unataka kurudisha kule tulipotoka. Sababu mara kwanza ulifeli mwanangu. Kwa sasa hivi unataka kuleta tena watu, yani sijaelewa mwanangu. Hivi kweli mwanamume angekuwa na nani yake maisha mazuri angekuja hapa nyumbani kweli mngekuja kuongelea nyumbani kwa wazazi?
Mama, unanijua mwanao vizuri tu. Mimi waga naangalia hela. Kwa hiyo kuhusu pale, kuhusu pesa hata usijali. Zipo. Sawa mamangu.
Haya. Kubali, tutasubiria matokeo.
Ndio maana mimi na mdogo wangu Babu tumeishi maisha kama hayo. Mama yetu hakuwa anajali kabisa kuhusu kutulea sisi. Yuko busy na biashara zake na mambo mengine. Unaona umri wa Babu sio kuwa vile ilitakiwa awe shule.
Pole sana Maua. Pole sana mwanangu. Wewe ni mwanangu. Wewe, Babu na Nuru pia. Nyinyi wote ni ndugu.
Tena ukiwa kama dada mkubwa, nakushauri sana ukae na ndugu zako vizuri, maana baba yako amewazaa wengi sana hapa kijijini. Sawa mwanangu? Nami kama mama sitakuacha, nitakuwa nawe bega kwa bega mpaka nahakikisha unajifungua salama mwanangu. Usiwe na mawazo yoyote, kuwa na amani. Sawa?
Sawa mama.
Na pia uwatunze na wadogo zako pia. Sawa mwanangu? Sasa kwa hiyo nenda ndani kapumzike, mimi ngoja niandae dawa yangu alafu nitakuja.
Asante mama.
Haya, usijali. Haya, sasa furahi sawa sawa eh? Haya, nenda. Haya.
Bila shaka wewe ndio Bwana Mabuga.
Yeah, ndo mimi.
Naitwa Macpherson. Ni kijana wa hapa hapa kijijini, lakini kwa sababu ya masomo ili lazima niende kusomea mjini. Mimi ndo nilikuwa mpenzi wa Subira, ambaye nikisema kwa tafsiri nyingine ni mtu ambaye nilitakiwa nimuoe Subira. Ila nataka nikwambie kitu ambacho kitambui. Kipindi naondoka hapa kijijini, Subira nilimwacha ni mjamzito, lakini kwa sababu ya maswaibu aliyotukuta miji mitatu na wanawake kama unavyowajua wanashindwa kuvumilia, ndio maana akaja kuolewa na wewe. Sijaja kuongea mengi sana Bwana Mabuga, nimekuja kutambua au kujua mtoto wangu yuko wapi. Nakuchanganya sana eh? Nakupa muda wa kufikiria, uniletee mtoto wangu. Nikija awamu nyingine, leo sijaja kwa shari, sijaja kwa ugomvi wala nini, lakini nikija awamu nyingine itajulikana mbivu na mbichi. Nashukuru, nikutakie siku njema.
Mioyo yetu imejawa shukurani, nafsi zetu zimejawa na furaha.
Naomba nitangulize samahani bosi wangu kwa hiki kilichotokea, ila ndio mambo wanawake yalivyo. Si unajua
Haina shida. Mimi nitaendelea kufanya biashara na wewe, ila tu nitakiwa tuwe tu makini, kwa sababu unaanza kuona vitu ambavyo kama sivielewi elewi. Kwa hiyo nitakiwa uwe makini sana, hasa kwa upande wako wewe.
nitafanya kazi kama inatakiwa kufanya na kila kitu kitaenda vizuri tu bosi wangu, wala haina shida.
Sawa, haina shida, nimekuelewa.
Haya bosi, uwe na mchana mwema.
Sawa, haina shida rafiki yangu. Poa.
Sioni sababu ya kuvaa tena hichi kidani, kwa sababu hakina maana yoyote katika shingo yangu. Lakini sahau kukupa. Nitakupa mpaka pale utakaponieleza ukweli juu ya uzito wa hichi kidani. Nuru, sina nia mbaya na wewe na wala sihitaji kukuua. Tafadhali naomba ule. Kula ugali tembele. Nimepika kwa mikono yangu mwenyewe.
Mabuga, nifungulie niondoke nyumbani. Mi mwaka wangu wa mwisho shuleni, na kuahidi ukinifungulia nitakwambia kila kitu kuhusu hicho kidani.
Sahau kuhusu hilo. Kama umegoma kula utakufa na njaa. Kwaheri.
Jambo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu kae.
Sina muda wa kukaa.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi, kila kukicha mauzauza hayaishi, kila kukicha vitendo vibaya haviishi. Kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso, kafara ya mateso. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Baba anafanya usaliti, mama hatendi haki. Baba anafanya usaliti, mama hatendi haki. Anadiriki kutoa kafara ili mambo yaende. Mateso,